Mheshimiwa Profesa, karibu.
Tuinuke na makofi mengi sana wakati anakuja kuzungumza nasi.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tuketi. Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini, mbunge, naibu waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya Katiba na Sheria walikuwepo, nadhani watarejea baada ya muda. Bi Gladys Kambaita, mwakilishi wa Mahakama ya Tanzania. Bwana Emmanuel, mwakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Victor Swela, mwakilishi wa TAKUKURU. Dr. Bonaventure Baya kutoka ofisi ya Rais Ikulu Dodoma na mratibu wa BASAT, ukiwa na pamoja na Bwana Felix Wood kutoka ubalozi wa Uingereza na Bwana Ramadhani Msangi pia kutoka ubalozi wa Uingereza, Bi Judith Lushohora kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Bibi Stella Manda kutoka UN Women, Bwana Patience Twina kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bwana George Mandepo, katibu mtendaji wa Tume ya Marekebisho ya Sheria, Profesa Ambrose Kessy kutoka Shule ya Sheria Tanzania, Law School of Tanzania, Bi Irene Lesulie kutoka RITA, Bi Jane Matinde kutoka Legal Sector Fund, Dr. Ines Kajiru kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na Bi Jennifer Kaaya kutoka kwa Bwana Wakili Mkuu wa Serikali, wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi kutoka wizara na taasisi mbalimbali, wadau wote wa maendeleo mliopo hapa, viongozi wa dini mliopo hapa, hasa mliotoa sala na dua, wanahabari na waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa kituo cha huduma kwa mteja, Contact Center, kituo cha huduma kwa mteja wa huduma za kisheria, huduma za kisheria. Kwa hiyo viko vituo vingi vya huduma kwa mteja, yani contact center, lakini hiki ni cha aina yake, ni cha pekee kabisa. Hiki kinatoa huduma kwa mteja, huduma za kisheria. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuendelea kuwaletea wananchi wake wa Tanzania maendeleo, lakini kupambana na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kupitia falsafa yake ya 4R. Wizara ya Katiba na Sheria ni moja ya vinara wa utekelezaji wa 4R ambazo ni maridhiano, yani reconciliation, ustahimilivu maana yake resilience, mabadiliko maana yake reforms, na kujenga upya yani reconstruction. Kupitia falsafa hizi, wizara inawezesha utatuzi wa migogoro, inatoa elimu ya masuala ya sheria pamoja na msaada wa kisheria. Na nyote mnafahamu wizara inaendelea kutoa msaada wa kisheria kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia unaoendelea kutolewa bure nchini, na hadi sasa wizara imefika katika mikoa saba, yaani Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Shinyanga, Ruvuma na Njombe. Na hivi punde wizara itaendelea na Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia katika mikoa mingine iliyosalia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibar, visiwa vya Pemba na Unguja, tukishirikiana na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Katiba na Sheria imeanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja za kisheria baada ya kubaini kuwa malalamiko mengi ya wananchi yamekuwa yakiwasilishwa wizarani kwa njia ya barua au wananchi hao kufika moja kwa moja kwenye ofisi za wizara kwa kutumia gharama kubwa za usafiri na kujikimu wakiwa Dodoma. Vile vile uwepo wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inaendeshwa na wizara katika maeneo mbalimbali nchini imeleta hamasa kubwa ya wananchi kuwasilisha malalamiko, hoja mbalimbali za kisheria ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Ndugu wageni waalikwa, tunaishukuru programu ya kujenga uwezo wa taasisi katika kupambana na rushwa nchini, yani BSAAT, ambayo imewezesha uanzishaji wa kituo cha huduma kwa mteja kwa ajili ya kupokea taarifa na malalamiko yanayohusu tuhuma za rushwa, ukiukwaji wa haki unaofanywa na taasisi ama mtu mmoja mmoja na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kuhusiana na huduma zinazotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zote zilizo katika mnyororo wa haki. Ndugu wageni waalikwa, serikali iliamua kuanzisha kituo cha huduma kwa wateja ambapo mwananchi anaweza kuwasilisha lalamiko lake kupitia namba ya simu 026 216 0360. Huduma hii inasaidia kuwafikia wananchi wengi hususan wasio na uwezo wa kumudu gharama za usafiri kuja kuwasilisha malalamiko yao wizarani. Kupitia huduma hii, wananchi ambao wapo maeneo ya mbali sasa wana uwezo wa kuwasilisha malalamiko yao kwa njia ya simu katika kituo cha huduma kwa mteja, na malalamiko hayo yakafanyiwa kazi kwa wakati bila mwananchi kulazimika kufika ofisi za wizara. Hii inathibitishwa na takwimu zilizopo kuanzia mwezi Februari mwaka 2024 kituo kilipoanza kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka huu, jumla ya malalamiko 499 yamesajiliwa. Kati ya hayo malalamiko 410 ambayo ni asilimia 82 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu na 89 ambayo ni asilimia 18 yako katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Ndugu wageni waalikwa, kituo chetu cha huduma kwa mteja ni ishara ya maendeleo na uthibitisho wa dhamana yetu ya kuwahudumia Watanzania kwa bidii, uwazi na uadilifu. Kuanzishwa kwa kituo cha huduma kwa mteja katika zama hizi za teknolojia ni hatua muhimu inayohitajika katika kuboresha njia za serikali za kushirikiana katika utoaji wa huduma. Hii inaonyesha kutambua kwetu kwa mahitaji yanayoendelea na matarajio ya wananchi pamoja na juhudi za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi. Juhudi hizo ni muhimu kwani wananchi wanakabiliwa na changamoto nyingi. Kituo cha huduma kwa mteja ni ishara ya wazi ya dhamira ya serikali kutumia njia rahisi za kiteknolojia kuwafikia wananchi ili waweze kuwasilisha changamoto zao na kuweza kutatuliwa kwa ufanisi na kwa wakati. Kituo kinafanya kazi saa zote za kazi na upo mpango wa saa zote za kazi na kwa siku zote za kazi, yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Lakini wizara ina mpango wa kuongeza muda wa kutoa huduma kituoni uwe ni muda wa saa 24 na pia kuongeza siku ili iwe wiki nzima, yani pia Jumapili, Jumamosi na Jumapili, yani siku zote saba za wiki. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitumie muda huu kutambua na kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote waliojitolea na kufanya kazi hii ambayo ndiyo iliyofanya jambo hili liwezekane.
Shukrani za pekee ziwaendee wadau wa maendeleo FCDO kwa kushirikiana bega kwa bega na serikali katika uanzishwaji wa kituo hiki ambacho kitahudumia wananchi kwa wigo mpana zaidi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndugu wageni waalikwa, vile vile napenda nichukue fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa katika kuibua malalamiko yanayowakabili wananchi ambayo yanafanyiwa kazi moja kwa moja na kituo hiki. Na katika mfumo huu wa kutumia teknolojia, hakika vyombo vya habari ni mmoja wa wadau wetu muhimu sana katika jambo hili. Natoa wito kwa vyombo vyote vya habari kuhakikisha kuwa wakati wote vinafikisha elimu na habari za uwepo wa kituo hiki kwa wananchi, ili wananchi waweze kukitumia kituo hiki ipasavyo. Tumepokea malalamiko ambayo si haba, lakini naamini ukiongeza kampeni ya kuwaelimisha wananchi kuhusu uwepo wa kituo hiki, tutaweza kupokea malalamiko mengi zaidi na kuweza kutatua changamoto nyingi zaidi ambazo zitawafanya wananchi waweze kupungukiwa na changamoto ambazo zinawakabili. Endeleeni kuhabarisha umma na muongeze nguvu na jitihada katika kutoa mrejesho kwa jamii na namna malalamiko au hoja zinavyoshughulikiwa na wananchi kupata haki zao. Hivyo basi, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo vyombo vya habari katika kuhakikisha wananchi wanakifahamu kituo na namna ya kuwasilisha malalamiko yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Tunawaahidi kabisa tutawafikia mara kwa mara, mara kwa mara ili kuwapa mrejesho wa yale ambayo tumeyapokea na ni namna gani tumeweza kuyatatua ili wananchi wafahamu sio tu uwepo wa kituo hiki, lakini na kwa namna gani kituo hiki kinashughulikia changamoto zao. Niendelee pia kuviomba vyombo vya habari na wananchi wote tushiriki kwa ukamilifu katika kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia, kwa sababu kampeni hiyo ndio pia imetupa hamasa zaidi ya kuanzisha kituo hiki. Kwa hiyo kituo hiki pia ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa, natamka tu, sina mahali pa kufanya kingine, natamka tu. Haya, nitamke. Kiko ndani eh? Aha, kule ndani kule. Haya, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kituo cha huduma kwa mteja kimezinduliwa rasmi. Kauli mbiu yetu, tunakusikiliza, tunaelewa na tunakusaidia. Tunakusikiliza, tunaelewa na tunakusaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake mgeni rasmi. Kina mama wapi vigelegele vya mgeni rasmi? Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako nzuri yenye maelekezo ndani yake, lakini yenye matumaini kwa Watanzania kuhusu masuala ya sheria na namna kituo hiki kinaenda kuwa msaada mkubwa wa huduma ambazo watakuwa wanazipata kupitia kituo cha huduma kwa mteja. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwa umekizindua rasmi kituo hiki, tunakuomba sasa uridhie wewe na viongozi waliopo hapa kwenye meza kuu mbele pamoja na wafadhili wa mradi huu, basi uambatane nao.
Njoo, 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 njoo. Mr. Wood. Njoo, njoo pia nani?
Tatu, wakati Mheshimiwa anapanga basi na waambatana nao katika utaratibu.
Shaba. Shaba uko wapi? Sio la meni on njoo.
Nashika kamera.
Njooni tujisqueeze each other here. Sasa wewe pita hapa. Alafu utabana kwenye kona hapa.
Basi 1, 2, 3. Makofi mengine na vigelegele.
Wewe unaingia ndani sasa.
Na sasa karibu sasa kwa ajili ya utaratibu unaofuata.
Nakaa hapa eh. Haya, haya. Baya njoo huku bwana. Naibu waziri wewe hapa.
Simu inaita hapo ya mteja ama mwananchi kueleza kile ambacho anataka asaidiwe. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, uendelee.
Halo?
Halo,
Habari yako?
salama.
Ndugu nani mwenzangu?
Samani na unazungumza na Juma Newton Mwakalindile, niko Tabora.
Uko Tabora ndugu Mwakalindile?
Ndiyo,
Tabora wapi?
Tabora, wilaya ya Uyui.
Uko wilaya ya Uyui?
Ndiyo,
Kijiji gani?
kijiji cha halo,
Halo, nakusikia ndugu Mwakalindile.
halo,
Inasemaje Uyui?
Uyui tunaendelea vizuri,
Niko tayari kukusikiliza na kukusaidia ndugu yangu Mwakalindile.
asante. Nilikuwa naomba msaada wa kisheria.
Ndiyo.
Baba yetu alifariki bila ya kuacha wosia
Ndiyo. Ndiyo.
na ameacha mke wa ndoa na watoto.
Ndiyo.
Wakati tukiwa kwenye msiba, alijitokeza mama mmoja akasema naye kuwa ni mke wa marehemu na amezaa naye mtoto mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati huo katika familia yetu hatukuwahi kupata taarifa yoyote ama ya mtu yoyote kwamba baba alikuwa na mke na aliacha mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa hivi tunataka kwenda mahakamani kwenda kuomba usimamizi wa mirathi ya marehemu baba yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa je, nilikuwa nataka kujua huyu mama tunamfanyaje?
Huyo mama na mtoto.
Naam,
Kwanza nianze kwa kusema poleni sana kwa msiba uliowafika.
naam,
Mungu awape nguvu ya kuuhimili na kuupokea huo msiba.
naam,
Lakini pia nikushukuru sana kwa kupiga simu katika kituo chetu hiki cha huduma kwa mteja
naam,
ili kupata ushauri.
naam,
Na mimi ningependa kushauri kwamba kwanza hatua ambayo mmeichukua ni hatua sahihi kabisa, kwa sababu mtu anapofariki bila kuacha wosia, na hata akiacha wosia, bado kuna umuhimu wa kumpata mtu wa kusimamia mirathi ili wale wote wenye haki ya kurithi waweze kupata mirathi yao.
naam, naam, ndio.
Na labda moja ningesema, mara nyingi watu wanadhani msimamizi wa mirathi ndio mrithi. Hapana, kazi kubwa ya msimamizi wa mirathi ni kuhakikisha wale wote wanaostahili kurithi, kama wosia ulikuwepo, walioandikwa kwenye wosia, kama hakuna wosia, wale ambao wanastahili kurithi basi wanarithi. Kwa hatua ya kwanza, maadamu nyinyi mmekaa mmekubaliana, na ni jambo zuri, kwa sababu chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kufungua mirathi na kutangaza msimamizi wa mirathi ni mahakama. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hatua hiyo na mwende mahakamani, na mkifika mahakamani basi mtaomba mtu ateuliwe kuwa msimamizi wa mirathi, na kwa kawaida mahakama itatoa tangazo la mtu yoyote ambaye anamdai marehemu au anadaiwa na marehemu, au mtu yoyote anayedhani au yeye ni mrithi wa marehemu kujitokeza, na vikao vitakapokaa basi huyo msimamizi wa mirathi atakayekuwa ameteuliwa ataona uhalali wa hao wanaodai hiyo mirathi. Kwa hiyo ina maana mkishafungua mirathi na mahakama ikatangaza na kumteua msimamizi wa mirathi, basi miongoni mwa watu wanaoweza kujitokeza ni huyo mama, na akijitokeza pamoja na huyo mtoto, basi mtaangalia uhalali wa yeye kama kweli ni mrithi na kama huyo mtoto ni mrithi. Kwa hiyo mimi ningewashauri mwende mahakamani, mfungue mirathi, mirathi itatangazwa. Akijitokeza atakuja, asipojitokeza nyinyi mtaendelea na utaratibu wa kugawa mirathi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni, na kuhakikisha wale wote ambao wanastahili kurithi basi wanahusishwa katika mirathi hiyo. Kwa hiyo hilo la watu kujitokeza lisiwafanye mwache jukumu la msingi la kumteua msimamizi wa mirathi, lakini pia kwenda mahakamani ili msimamizi wa mirathi atangazwe, na baada ya hapo, kama nilivyosema, wenye madeni au wanaodaiwa na watu wengine wote wanaohusika na mirathi hiyo waweze kujitokeza. Na kipindi hicho sasa akijitokeza, ndio mtajua atatoa ushahidi yeye alikuwa vipi mke wa marehemu, na swala la mtoto pia litaangaliwa katika msingi na mnasaba huo huo. Ndugu Mwakalindile.
Nashukuru sana mkuu.
Una swali nyingine lolote au una hoja nyingine yoyote au una jambo lingine lolote ambalo ungependa tukusaidie?
Labda ningetaka kujua kwa tunaanzia ni mahakama ya mwanzo au
Ndio, wewe maadamu uko Uyui, mahakama iliyo jirani na wewe ni mahakama ya mwanzo. Kwenye masuala ya mirathi, mahakama ya mwanzo pia imepewa ina haki hiyo ya kufungua mirathi. Kwa hiyo nendeni mahakama ya mwanzo iliyo karibu na wewe hapo Uyui ili muweze kufungua shauri hilo la uteuzi wa mtu wa kusimamia mirathi. Na kwa kawaida akishateuliwa, baada ya hapo akimaliza kazi hiyo lazima apeleke taarifa mahakamani ni jinsi gani amesimamia kugawa mirathi hiyo.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana ndugu Mwakalindile.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana na wewe siku njema sana huko Uyui Tabora.
Amina, asante.
Asante sana.